Nyingine, afisa wa polisi kwa jina David Chesire ambaye mwezi uliopita alisombwa na mafuriko katika kituo cha mabasi cha Country Bus akisaidia kuokoa wafanyabiashara waliokwama kutokana na mafuriko bado hajapatikana. Hii leo timu ama kikosi maalum kutoka kwa shirika la polisi walirudi katika maeneo ya mkasa kuutafuta mwili wa askari huyo. Lennox Sengere anatuarifu zaidi.
Matumaini ya kupata mpendwa ndiyo madhumuni ya wazazi wa afisa wa polisi wa Kamukunji David Chesire ambaye alisombwa na maji akiokoa wafanyi biashara ambao walikuwa wamekwama kwenye maduka eneo la Country Bus. Maafisa maalum wakirudi katika eneo la tukio la Country Bus ambapo afisa huyo alikutana na mauti.
This is the place of interest because this is the point where he fell. So from some kind of scientific modeling, we are sure that he may still be here.
Huku wanaoongoza shughuli hiyo wanasema kuwa kuna uwezekano kuwa afisa huyo huenda aliangukiwa na vifurushi, ndiposa mashini maalum za kutoa mchanga zimerudi eneo hili na matumaini kuwa kumwopolea mwili wake. Mamake David akizidiwa na machungu ya kumpoteza mwanawe.
Nilikuwa naomba tu nisaidiwe tu mtoto wangu apatikane, na akipatikana nitarudishia Mungu shukurani. Nimekuwa na huzuni mingi sana.
Anafanya kazi mzuri ya serikali, alifanya kazi mzuri akaokoa mwananchi. Ingependa tu serikali atupee nguvu kidogo, aongeze bali imefikia, tuone kama nipate nafasi ya kushika mtoto yangu.
Kikundi hiki ikiwa ni wale wa huduma ya polisi ya kitaifa wanaoshughulikia majanga na wale wa polisi wa kawaida wakiungana kwa madhumuni ya kupata David na silaha yake aina ya AK47.
So nilisema nilimuomba Mungu anipe nguvu ya kustahimili yote nilipopata habari, na nimeona mkono wake.
Taarifa mpya inaibuka kunayo mwili inayoaminiwa kuwa ya afisa wa polisi aliyesombwa na maji na imetambuliwa mto wote. Mwili umesafirishwa hadi hifadhi ya City ukisubiriwa kutambuliwa na familia kubaini kama ni afisa huyo wa polisi. Ni takriban wiki 6 sasa tangu mwili wa aliyekuwa afisa wa polisi David Chesire kusombwa na maji, lakini wanaoendesha shughuli hii wako na imani kuwa ipo siku atapatikana. Lennox Sengre, runinga ya TV47.